Kadi utaitumia mwakani kumchagua mwenyekiti, kumchagua diwani, rais na mbunge. Mwaka huu unakwenda kwenye daftari unajiandikisha, sawa sawa. Leo ni siku ya elimu na burudani, mkajiandikishe. Twende kazi kwa safi kabisa. Asante sana. Akina mama oye! Uchaguzi oye! Leo tunazunguka kuhamasisha juu ya zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunajua tukiwa kwenye mikutano kule hatuwapati, mko huku kwenye kubeti. Sasa tumewafuata huku huku kwenye kubeti huku ili tuwapeni elimu huku huku. Niwasihi vijana wenzangu wote, mwaka 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarehe 27 mwezi wa 11 itakuwa ni siku ya kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao. Lakini ili upate nafasi hiyo ya kumchagua mwenyekiti, lazima iwe umeshajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Daftari la mpiga kura lilianza kuandikishwa tarehe 11 ya mwezi wa 10 na mwisho ni tarehe 20 ya mwezi wa 10, kwa maana ya Jumapili. Lazima kila kijana wa Tanzania ambaye una umri kama ule ambao umeandikwa pale, lazima upate nafasi ya kupigania haki yako ya kupiga kura. Ili upige kura lazima ujiandikishe. Nimewaleteni habari njema, nendeni mkajiandikishe kwenye vituo vya kujiandikishia ili mpate nafasi ya kupiga kura tarehe 27 ya mwezi wa 11. Wanaojiandikisha ni Watanzania wote waliofikisha umri wa kupiga kura miaka 18 na kuendelea. Vyama vya siasa vyote jiandikisheni, dini zote jiandikisheni, makabila yote jiandikisheni ili mpate nafasi ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Niwaambie vijana wenzangu, sisi ambao bado tuko kwenye umri wa utafutaji tunahitaji sana mamlaka za serikali za mitaa zilizo imara. Unamtaka mwenyekiti akusaidie kukuidhinisha uende ukapate mikopo kwenye mamlaka mbalimbali, uendeshe maisha yako, akutambulishe kwenye shughuli mbalimbali. Uongozi wa serikali ya mtaa ndio msingi mkuu wa maendeleo. Nendeni mkajiandikishe. Sasa wale ambao mmetoka huko ndani, kila mmoja amgeukie jirani yake, muulize umejiandikisha? Wote mliotoka humu ndani muulize umejiandikisha? Alafu malizia mwambie nenda kajiandikishe. Kura yako maendeleo yako. Sasa msimamizi wa kituo hiki, mimi nakuachia muda hapo, nakuachia nusu saa. Tafuta makaratasi, andika kwa maka peni, nendeni mkajiandikishe. Mwisho tarehe 20 ya mwezi wa 10 2024. Bandika hapa nje, bandika huko ndani. Mtu akibonyeza mashine kwa ajili ya kubeti anaona tangazo pale, nenda kajiandikishe, mwisho tarehe 20. Bana, nakupa muda gani? Nusu saa inakutosha. Kwa hiyo baadaye mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa huyu yuko wapi? Upite bwana baadaye hapo. Uje uangalie bango pale la kujiandikisha, hapo bango la kujiandikisha, kule bango la kujiandikisha. Toa elimu watu wajiandikishe. Sawa sawa? Vijana oye. Hapo ndani wanabeti hapo. Si ndio? Mtu anaweza akabeti kwamba Yanga anashinda. Nitakula kwenu, mimi nawaambia.